Mziki ya 10,000 15 itashinda nani?
Hamna.
Hamna lolote.
Kuna hata ya 3 ya 3000 ipo.
Video zipo ambao wanaenda wao.
Yeah.
Zipo ambao wanaenda wao. Ulia tumewafika na tumewapita. Kila kitu kwa video, jina nini. Na ndio vile.
Ndugu mtazamaji, mimi naitwa Mjanja wa Kiwanja. Yaani hapa tunataka kufanya mahojiano na ndugu yetu hapa anaitwa Rosh Boy, ni msanii kutokea hapa Dzaleka. Mambo vipi man?
Salama bro.
Fresh.
Hapo hapa kabisa.
Ni aje kwanza safari ya muziki unaionaje nini na kushirikiana na wajamaa vipi unaonaje kwanza?
Pole pole tu, sio kushirikiana na wajamaa. Kivyangu mwenyewe tu kipeke yangu niko poa tu mambo ya muziki.
Okay, kwanza nataka nipatie story fupi, muziki ulianzaje, ikawaje mpaka sasa?
Ah bro. Muziki nikikumbuka nasikia kucheka kabisa. Muziki mimi nimeanza hapo kitambo tu 20, sio kitambo sana, ni hapa 2019 ndio nimeanza muziki. Nakumbuka tulikuwa kwenye show moja hivi ambayo inaitwa Kauki. Ndio nilipoanzia muziki, nilibeba tu biti nikaanza kiwasha kwa sababu muziki nilikuwa naupenda sana. Ndio hivyo.
Baadaye sikawaje, nataka ukakiwasha. Ikaishia hapo.
Hapana. Baada ya hapo kulijitokeza bro mmoja anaitwa LK. Kulijitokeza bro anaitwa LK, so tuliunda kundi. Tuliunda kundi kwa sababu yeye alikuwa ameshaanza kitambo mbele yangu.
Yaani alitokea kwa kuvutiwa na uimbaji wako au ilikuwaje?
Yes, of course. Yes, of course. So tukaunda timu.
Jina la timu ilikuwa inaitwa hicho kipindi?
K Music, na mpaka sasa K Music kabisa.
K Music. Yaani ilichukua jina lake eti.
Jina lake yani akakata kwa kifupi ndio ikakuwa K Music.
Okay. Kwa maana wengine ni label, si ndio?
Ilikuwa bendi hapo yeah.
Ilikuwa band. Twende, ha, ikawaje sasa?
So tukakuwa watu wamoja tu, so nikatafuta mwingine akaongezeka kwenye timu, tukakuwa watu tatu. Baada ya mwingine akanifuata akanibembeleza akaniambia, bro, naona nini na nini, phone uniongelezee na brother kule nini na mimi nikuwe kwenye timu nini. Basi nikaenda nikaongea na brother kwa sababu najua mimi ndo nilikuwa mkono wa kulia hiyo wakati. Nikaongea na brother nini, so akaitikiwa naye kuingia kwenye timu, unaona. So tukakuwa watu nne, tukafanya kazi tu kama kawaida. Yeah.
Baada ya hapo kazi zikaendeka aje? Na ngoma ya kwanza mliandika mko wa nne collab au kila mmoja mmoja toa ya kwake?
No, ngoma ya kwanza tulikuwa wote, afu kukaongezeka, nikatafuta na mwingine sister juu tena. Nikatafuta mwingine sister kwa mtoto wa Dezone wa Omu Mzalika. Najua kwa sasa ameshaolewa. So tukakuwa mtu tano, tukaandika ngoma pamoja tu sisi wote kabisa. Ndio ngoma ya kwanza ambayo mimi naingia studio naenda kurekodi mziki ni kwenye hiyo kundi, na ngoma ya kwanza tuliimba sisi wote, yani timu mzima.
Mpaka sasa timu bado ingaliki au inakuwaje? Bado mnaandika nyimbo kwa pamoja au kila mtu anaimba yake yake? Tunataka ni solo music, kila mtu anaimba kivyake kivyake au bado mna kila nyimbo kitoka ni kundi kundi kundi?
Hapana. Kwanza kundi mpaka sasa hivi iko K Music ingali mpaka sasa hivi.
Na bado ungaliki kwenye K Music.
Hapana, mimi nimeshatoka zamani kitambo tu, na kwa sasa hawaandiki tena nyimbo pamoja, ni kila mtu tu anajisikia anaimba kwa sababu ameshabadili, haiko tena bendi ikakuwa lebo.
Kwa sababu ulitoka kwa kuamua au mlikubaliana uondoke?
Alikuwa maamuzi yangu tu hiyo. Maamuzi yangu kabisa ndio niliamua kutoka yani.
Inabidi ufunguke kwanza. Ulitoka toka kwa misunderstanding, kutolipiwa, kuto perform nafasi, ilikuwa aje yani? Fungua kwa sijaelewa vizuri.
Sababu nyingi tu brother yangu, sababu zipo nyingi za kutoka humo kwenye hiyo bendi.
Kama sababu tano tu.
Sababu tano.
Ya kwanza.
Okay, sababu ya kwanza mimi natoka kwenye kundi hilo ni kusema kwamba mlikuwepo udhulumaji. Yani una mtu unatumika, unatoka jasho, afu mafanikio yako anakula mtu mwingine. Sababu ya kwanza hiyo.
Nani alikuwa anakula mafanikio ya wengine?
Brother. Sawa bro. Sasa wakubwa.
Wakubwa sawa, si wote ni wakubwa, si bendi?
Wakubwa. Okay, sawa bro. Wewe kwa kisi unaona sisi wote tulikuwa wakubwa, lakini sio wao ndio walikuwa wanaona hivyo. So wale ambao wanasimamia huduma kusema kama si ndio tunasimamia hii kundi, kwa sababu ulikuwa brother pale afu kuna mtu juu yake ambaye yuko humo anaitwa Tulikuwa na, yani ni manager kwa kifupi.
Nani anaitwa?
Ah, bro.
Inabidi tumjue.
Tulikuwa tuna nani? Ilikuwa tulikuwa tunaweka kando bro.
Hamna kuweka kando. Usiwe na wasiwasi, hii ni media, inabidi tu uweke wazi, ushaona?
Okay.
Sio uchawi, utafuta ficha. Alikuwa anaitwa nani brother?
Alikuwa anaitwa manager Mboma, ndio alikuwa tusimamia kwenye hiyo wakati.
Mpaka hivi yuko hapa.
Na mpaka hivi yuko hapa, bado yupo na kundi sasa hivi. So hiyo ni sababu moja ya kusema kama mimi nikatoka kwenye timu. Ndio hivyo bro.
Ya pili, ya kwanza ni udhulumaji. Ya pili ikawa ni nini?
Kutokuelewana.
Maelewano ikakuja tatizo. Yaani ikawa misunderstandings zikawa nyingi nyingi.
Kwa nyingi nyingi. So unakutanisha mtu anakuja leo unamsaidia. Mimi mwenyewe nimesaidiwa, ndio sikatai. Nimesaidiwa kukuwa na yeye brother kuunda timu. Labda asingekuwa mimi angeunga timu. Na wale ambao nilisaidia kuongelea na brother waingie kwenye timu, nao unakutanisha wanaingia baada ya siku wiki moja wanakuwa platinums kuzidia yule mwana mmoja.
Unajiona wa mwamba.
Unakuwa unaongea hivi na anaongea hivi, unaongea hivi na anaongea hivi. So inaleta kitu kenye kieleweki. Sasa mimi vitu kama hivi sipendaki. Mimi vitu kama hivi sipendaki. So kuto maelewano ni kitu cha pili ambacho kinituma mimi natoka kwenye hiyo kundi.
Niko anxious sana nisikie na ya tatu. Sababu ya tatu.
Sababu ya tatu brother, ni hatari. Nikikumbuka ni hatari. Brother wetu mwenyewe ni wa Masene. Brother wetu ni mtu alikuwa mwenye masene sana. Brother wetu ni mtu mwenye alikuwa brother, ni kitu kile mimi nasemaga mpaka sasa hivi ni brother wangu, kwa sababu alianza ngoma mbele yangu, na laiti isingekuwa yeye pengine leo mpaka hivi leo sianza kuimba nini, nampatia kwa shukrani yake. Lakini alikuwa wa masene kwa sababu kwa gisa alijiona yeye ni brother, na ndo alikuwa anajiona kwamba muziki anaweza kuzidia wengine wenye yuko mule. So haikuwa hivyo. Tulikuwa tunaenda hata kwenye mashow, tunaenda tuna perform. Kwanza show yake ya kwanza najua mimi niliingia mule, alikuwa ya perform hata show moja Dzaleka. Kutokana na K Music na alienda kwa mashow nini Dzaleka vile vile, so tukawa watu wa moja, lakini yeye kutokana na jinsi alikuwa anaona yani dharau zilikuwa mingi, anaanza kuongoza kisha anataka afanye hivi, yani wewe ufanye vitu vya anataka nini, yani unakuwa sasa mwenyewe uko mfungwa. Uko mfungwa. Sasa mimi vitu kama hivi viliniima pumuzi ya kupumua. Ndio hivyo kitu cha tatu.
Sasa unaona upungufu au ukosefu wa kutokuwa na manager au management kwa wasanii wa hapa Dzaleka. Wewe unaona kweli ni sababu kubwa ya wasanii wasifiki sehemu kubwa kwenye industry ya muziki au unaonaje?
Sijakuelewa hapo, unaweza karudia.
Yaani nasema hivi, msanii kutokuwa na manager au kutokuwa na management inaweza kuwa sababu kubwa ya msanii kutofika sehemu kubwa, yani kutopata zile shows, kutopata zile platforms za kuimba, nafasi za kuimba au kwenda studio kurekodi video. Inaweza kuwa sababu kubwa ya hayo yote msanii kuyakosa kwa sababu hana manager au inakuwaje?
Hapana. Hii sio sababu kubwa. Mtu kwenda mbali ni akili yako na kujituma. Kwa sababu hata nikikumbuka wakati nilikuwa kwenye K Music nilikuwa sina jina lolote Dzaleka. Unaona? Lakini nilipotoka tu ndio nikaitwa Rosh mkamilifu, mfano wa jeshi. Nikakubalika na watu wengi. Hata kwenye sasa hivi niko karibu na wasanii ambao wameshakuwa juu, kina Jemira, wanani, kina Bimax nini, basi kina Samji Baby nini.
Na Bimax.
Lakini wakati nilikuwa kwenye K Music wao wote hawakuwa wananijua, lakini nilipotoka kufanya kazi zangu za mwenyewe ndio wakanijua watu wengi. Na mpaka sasa hivi unakutanisha watu wengine wananipanga King of Katuza. Kuna wengine hawaniiti tena Rosh, wananiita King of Katuza. Yani wananiweka mbele kwenye Katuza, sema kama huyu ni mtu ambaye anatetea Katuza yetu. Unaona, ndio hivyo bro.